Darasa letu ambalo tulikuwa tunaliangalia jana, kufunga ni nini, na tuliona katika Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 hadi mstari wa 21. Hadi mstari wa 21. Na tuliona sehemu nne ambazo tutazipitia juu ya somo letu. Tulikuwa tunajifunza juu ya sehemu nne za somo letu la kufunga ni nini. Tuliona maana ya kufunga kama sehemu ya kwanza, tukaja sehemu ya pili, umuhimu wa kufunga. Alafu tulikuwa na sehemu ya tatu, jinsi kufunga kunavyobadilisha mambo. Alafu sehemu ya nne, mifano ya watumishi wa Mungu waliokuwa wakifunga. Amen. Kwa hiyo andiko letu lile la msingi na hasa ule mstari wa 21 katika Mathayo 17. Mathayo 17 mstari labda tu kwa faida, mimi nataka kusoma labda tusome tu yote pia kwa faida, sijui 17:14. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mlete huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Tuseme wote, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Asante sana. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sasa kwa sababu darasa letu tayari tumeshaongea maana ya kufunga, umuhimu wa kufunga, ambayo tuliona kufunga kuna thawabu. Mtu anapofunga Mungu anampa thawabu. Kwenye umuhimu wa kufunga tuliona Mungu anamtazamia kila mtu aliyeokoka kuwa na maisha ya kufunga. Katika Mathayo 6 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Kwa mimi nitaenda kipengele cha tatu, Jinsi kufunga kunavyobadilisha mambo. Jinsi kufunga kunavyobadilisha mambo. Sehemu nyingi sana katika Biblia tunaona jinsi ambavyo mambo yalivyobadilishwa baada ya kufunga na kuomba. Sehemu nyingi sana katika Biblia tunaona jinsi ambavyo mambo yalivyobadilishwa baada ya kufunga na kuomba. Tutaangalia mfano wa kwanza, jinsi watu kabla ya kufunga ilivyokuwa na baada ya kufunga ilivyokuwa. Kwa mfano namba 1, wana wa Israeli walipigwa mfululizo katika vita na wana wa Benjamin. Wana wa Israeli walipigwa mfululizo katika vita na wana wa Benjamin, na walipigwa kwa sababu hawakuwa wameweza kufunga. Na wana wa Israeli baada ya kuwa wameshindwa vita mfululizo, wakaamua kumuomba Mungu kwa kufunga, kwamba tumekuwa tunashindwa kwenye hii vita mfululizo na sisi tungependa kushinda hii vita. Sasa hatua gani tuchukue? Wakaitisha mfungo kwa ajili ya vita hiyo. Unaweza kuona hata kwenye maisha yetu ya kawaida kuna mambo yanakuwa yanatuletea usumbufu na kutuhangaisha mfululizo, lakini kama tutachukua hatua za kufunga na kumwomba Mungu juu ya hali hizo, Mungu huwa anaingilia kati. Angalia mfano huo, Waamuzi sura ya 20. Waamuzi sura ya 20 na mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Waamuzi sura ya 20 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Halafu tutasoma mstari wa 24 hadi mstari wa 26 kuona hali ilivyokuwa wakati wanapambana bila maombi. Biblia inasema hivi katika mstari wa 20, Waamuzi 20, watu wa Israeli walitoka ili wapigane na Wabenyamini, nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea. Wana wa Benyamini wakatoka Gibea wakawaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Muona madhara hayo? Waliangamizwa watu 22,000 katika Israeli siku hiyo, siku ya kwanza walipoenda kupambana 22. Lakini watu hao, watu wa Israeli walijitia nguvu baada ya kuwa wamepigwa na kupoteza watu 20,000, wakasema bado bana, bado tutapambana bana. Wakajitia nguvu kupambana kweli. Mstari wa 22, walijitia nguvu wakaviandaa vita. Mara ya ngapi? Mara ya pili, mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza. Wakafikiria labda turudie maandalizi yale yale kwenye eneo lile lile.
Alafu tufanye majambo. Oh, ikawaje waliporudia? Mstari wa 24 na hadi mstari wa 26. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benyamini siku ya pili. Haya. Benyamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu kumi na ngapi? 18,000. Tena katika watu wa Israeli hao wote waliokuwa wenye kutumia nini? Upanga. Mara ya kwanza 20,000. Wakasema turudi kupambana, tujipange kwa upya maeneo hayo hayo. Wakarudi tena, walipoenda kwenye mapambano wakapigwa tena, wakala kichapo watu 18,000. Umeona maneno haya? Waisraeli wakagundua hii vita tukienda tunavyokwenda ni rahisi sana kushindwa. Ziko hali kwenye maisha yetu, kama tutaendelea kupambana nazo namna ambayo tumeendelea kufanya, tutashindwa kila siku. Waisraeli walishindwa mara ya kwanza, wakashindwa mara ya pili. Kwa nini? Kwa namna ile ile waliokuwa wanafanya. Baadaye wana wa Israeli wakaona ni vizuri tubadili namna tunavyopambana hii vita. Wakaona tuitishe mfungo na maombi, alafu twende tupambane hiyo vita tukiwa tumefunga, tukiwa tumeomba, twende kwenye uwanja wa vita pale. Lazima kuna kitu kitatokea. Mambo yalibadilika. Jamani, haleluya. Benjamin na wao wakaja wakasema, hawa tumewapiga mara ya kwanza, hawa tumewapiga mara ya pili, na hii ya tatu wamejitokeza. Hawa lazima tutawapiga tena. Kumbe wenzao mara ya tatu hawakuja kwa mbinu zile za mwanzo. Safari hii wamekuja na mfungo na maombi. Na mimi nataka kuongea na hali yako. Safari hii tunaifuata hiyo hali yako tukiwa tumefunga na tukiwa tumeomba, lazima itabadilika. Nasema hiyo hali lazima itabadilika kwa jina la Yesu. Sisi hatutaki hali mbaya ziwe sehemu ya maisha yetu. Jambo hilo si sawa sawa. Watu wanaweza wakazitumia hali mbaya hizo kutudhalilisha, kama walivyofanya yule baba mwenye mgonjwa alivyowadhalilisha wanafunzi kwa Yesu. Akasema, nilimleta mgonjwa huyu kwao, wanasema wako na wewe, wanasema wanafunzi wako, mimi nikaona nimlete mgonjwa huyu kwao, hawakuweza. Watu wanaweza kusema, si mnasema mmeokolewa nyinyi, si mnasema nyinyi watumishi wa Mungu, mbona kuna hili na hili linaendelea kwenye maisha yako? Unajisikiaje? Unajisikia vibaya. Wana wa Benjamin wakajitokeza wakasema, tutawapiga tena. Huwezi kutupiga tukiwa kwenye kufunga na kuomba, lazima tutampasua tu shetani kwa jina la Yesu. Angalia maandiko, Waamuzi 20 mstari wa 34 hadi mstari wa 35. Kutoka kwenye kipengele jinsi maombi yanavyobadilisha mambo. Waamuzi 20:34 hadi 35, maandiko yanasema hivi: kisha watu 10,000 waliochaguliwa katika Israeli wote wakaja juu ya Gibea, na vile vita vilikuwa vikali sana, lakini hawakujua ya kuwa uovu ulikuwa karibu nao. 35 Bwana akampiga Benjamin mbele ya Israeli, Na wana wa Israeli waliangamiza watu waume. Safari hii tunalipiza watu waume wangapi? Na mia ngapi? Wa Benyamini siku hiyo. Wote hao walikuwa wenye kutumia nini? Yaani tumewapiga na kuzidi yani. Tena sisi tumepiga wanaume. Jamani, haleluya. Tumerudisha mapigo baada ya mfungo na maombi. Twende mstari wa 41 hadi mstari wa 45. Waamuzi tu hiyo. 41 hadi mstari wa 45, alafu tutamalizia na mstari wa 48. 41. Ndipo watu wa Israeli wakageuka, na watu wa Benjamin walishtushwa, kwa kuwa waliona ya kwamba wamefikiriwa na uovu. Kwa hiyo wakageuza maungo yao mbele ya wana wa Israeli kuelekea njia ya kwenda nyikani, lakini vile vita vikawaandamia kwa kasi, na hao waliotoka katika ile miji wakawaangamiza katikati yake. Yaani wana wa Benyamini wakaamua kukimbia. Kona oho, hawa mabwana wamekuja tena, uovu umetufikia hapa. Ikawaje? Waliwazingira wa Benyamini pande zote na kuwafukuza na kuwakanyaga kanyaga hapo walipopumzika, hata kufikiria Gibea upande wa mawio ya jua. Wakaanguka watu wa Benyamini watu 18,000. Hao wote walikuwa ni watu waume. Watu gani hao? Mashujaa. Ni kama mapigo yamerudi. Mstari wa 45. Kisha wakageuka na kukimbia upande wa nyika hata kufikiria jabali la Rimoni, nao wakaokota katika watu hao katika njia kuu watu waume 5,000. Wakawaandamia kwa kasi mpaka Gidomu, nako wakawapiga wengine wao watu wangapi? 2,000. Yani ulitembezwa mkongoto. Baada ya maombi na kufunga, Waisraeli wakapata energy, wakatembeza mkongoto, piga watu 18,000 wanaume, piga watu 5,000, piga watu 2,000. Yani ilikuwa ni kipigo kinatembea. Lakini wanakumbuka mwanzo bila mafungo na maombi walivyofumuliwa. Shetani anaweza kutuletea matatizo kama tutaendelea kupambana naye huku tumeshiba ugali na maharage. Shetani atatuletea matatizo sana. Jamani, haleluya. Mstari wa 48. Kisha watu wa Israeli wakageuka tena kuwaendea wana wa Benyamini, wakawapiga kwa makali ya upanga huo mji mzima, nao hao wanyama wa mji na kila kitu walichokiona, tena miji yote walioiona wakaitia moto. Kwenye maombi haya tunataka kutia moto miji ya shetani. Tunataka kutia moto matendo ya shetani. Tunataka tuzitie moto tabia za shetani kwenye maisha yetu, watiwe moto. Amen. Wakapigwa mji mzima, wakatia moto mji mzima. Tunataka kuitia moto miji yote ya shetani kwa jina la Yesu. Na tukiwa tumefunga tunapata ushindi mkubwa, lakini kama hatujafunga matokeo yatakuwa kinyume chake. Mmeona kule. Jambo la pili, mfano wa pili, Ezra Ezra hakumtegemea mfalme kumpa msaada, bali alifunga na kuomba, na matokeo yake mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye, na yeye na wenzake wakaokolewa na mkono wa adui. Leo tunatamani Mungu atuokoe na mikono ya adui kwa jina la Yesu. Hebu sema, Bwana, nakusihi uniokoe na mikono ya adui katika jina la Yesu. Ndiyo. Ezra na wenzake katika Ezra sura ya 8, Ezra sura ya 8 ule mstari wa 21 mpaka mstari wa 28. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi mstari wa 28. Mungu anasema katika kitabu cha Ezra. Alafu kama unaandika tutasoma pia na 31 mstari hadi 33. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Na haya ndio maombi ambayo Mungu anatusaidia na sisi. Tunajinyenyekeza mbele za Mungu kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu zote kwa jina la Bwana. Mstari wa 22, maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akafanyaje? Akatutakabali. Mungu atatupa neema leo na kuendelea na maombi yetu kwa kututakabali. Ndipo nikawatenga watu 12 wa wakuu wa makuhani, nao ni Sherebia na Hashabia na watu 10 wa ndugu zao pamoja nao. Nami nikawapimia kwa mizani zile fedha na dhahabu na vile vyombo, matoleo kwa ajili ya nyumba ya Mungu wetu, ambayo mfalme na washauri wake na wakuu wake Israeli wote waliokuwapo walikuwa wameyatoa. Nami nikawapimia mikononi mwao talanta za fedha 650 na vyombo vya fedha talanta 100 na talanta 100 za dhahabu, na mabakuli 20 ya dhahabu, thamani yake dalkoni 1000, na vyombo viwili vya shaba nzuri iliyong'aa, thamani yake sawa na dhahabu. Kisha nikawaambia, ninyi mmekuwa watakatifu kwa Bwana, na hivyo vyombo ni vitakatifu, na fedha na dhahabu ni matoleo ya hiari kwa Bwana Mungu wa baba zenu. 31 hadi 33. Ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi.
Akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kuvizia njiani. Hivyo ndivyo Mungu atatufanyia katika maombi yetu. Atatuokoa na mikono ya adui na watu wa kuvizia njiani. Sema amen. Tukafika Yerusalemu, tukakaa huko muda wa siku 3. Hata siku ya 4 hizo fedha na dhahabu na vile vyombo vilivyopimwa ndani ya nyumba ya Mungu vikatiwa mikononi mwa Meremothi mwana wa Uria kuhani, na pamoja naye alikuwapo Eleazari mwana wa Phineas, na pamoja nao Yezabadi mwana wa Yeshua na Noadia mwana wa Binui wa Lawi. Kwa hiyo tunaweza kuona maombi yalifanya mkono wa Mungu uwe pamoja na Ezra. Maombi haya yatafanya mkono wa Mungu uwe pamoja nasi. Ikiwa tunahitaji kuokolewa kutoka katika mikono ya adui, lazima tuwe tuna uwezo wa kufunga na kuomba. Kwa sababu ya muda, Nehemia alipopata taarifa ya kubomolewa kwa ukuta wa Yerusalemu na malango yaliyoteketezwa kwa moto, alifunga na kuomba. Nehemia mbele tu pale, sura ya kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Alafu baada ya kufunga na kuomba tutaona matokeo. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Wakaniambia, nasoma mstari wa 3 Nehemia. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafanya nini? Nikafunga. Alafu nikafanyaje? Nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nehemia sura ya 6, matokeo ya maombi, mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Kwa sababu ukuta ulibomolewa, watu walikuwa katika dhiki nyingi, lakini Nehemia alijua dawa. Dawa ni kufunga na kumwomba Mungu. Nehemia 6 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli, katika muda wa siku 52. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana waliitambua kazi hiyo iliyotendwa na Mungu wetu. Napenda yale maneno, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana waliitambua kazi hiyo iliyotendwa na Mungu. Jamani, haleluya! Kwa hiyo ukuta ulikamilika kwa maombi haya. Ukuta uliobomolewa kwenye maisha yako utajengwa tena na utakamilika. Nasema ukuta uliobomoka utajengwa tena na utakamilika. Maombi yamebadilisha mambo. Tutatumia maombi kubadili hali zote ngumu. Hali zote ngumu tutatumia maombi kuzibadilisha. Na mimi nataka niwahakikishie, Mungu anaheshimu kufunga. Tumeona watu wote walipofunga na kumwomba Mungu walipata matokeo waliokuwa wanayataka. Ningeweza kwenda tena na tena, lakini kwa sababu ya muda tunaweza kumalizia kesho hicho kipande. Kwenye maeneo mengi ya maisha yetu tunataka matokeo yatakayotupa furaha, yatakayotupa nafasi, yatakayotupa wepesi, yatakayotupa ushindi. Namna pekee ni kufunga na kuomba. Unajua maombi yale tumeyasoma, waliomba, Ezra aliomba mkono wa Mungu uwe pamoja nao. Unajua hilo ombi la Ezra, mkono wa Mungu kuwa pamoja nao, kwa ajili ya mambo yanayojitokeza kwenye maisha ya watu bila kuyatarajia, mkono wa Mungu uyadhibiti mambo hayo. Ili ombi utaliona wako watu watatu waliliombea, lakini wa pili aliyeomba ombi kama hili anaitwa, mnamjua sana, Yabesi. Mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Na sisi tutaomba ombi hili, mkono wa Mungu uwe pamoja nawe kwa ajili ya safari zako na maadui wa njiani. Amen. Sema, ee Bwana, nakusihi jioni ya leo katika jina la Yesu, mkono wako, mkono wako uwe pamoja nami mwaka huu. Tena mkono wako uwe pamoja nami mwaka huu. Nahitaji mkono wako uwe pamoja nami katika kila nilifanyalo mwaka huu, katika jina la Yesu. Funga vitu vyako, nataka tuanzie hapo. Tutamani mkono wa Bwana uwe pamoja na kanisa letu mwaka huu. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe, uwe pamoja nasi mwaka huu. Tuko pamoja? Au uorodheshe kabisa maombi ili tutakapopita nayo tupite nayo. Ama baadaye utaandika tuombe kwanza. Ipi nzuri, tuombe kwanza eh? Ya, tusimame. Asante sana. Ukiwa umesimama katika uwepo wa Mungu, nataka uombe ombi hili kutoka moyoni. Omba kutoka moyoni. Lakini omba ukiwa unajua unazungumza na Mungu kutokea mahali ulipo. Kutakuwa na tofauti kubwa.
itatokea. Na ombi lenyewe, mkono wa Mungu uwe pamoja nawe. Umenipata eh? Mkono wa Mungu uwe pamoja na kanisa letu. Mkono wa Mungu uwe pamoja na familia yako. Mkono wa Mungu uwe pamoja na biashara yako. Mkono wa Mungu uwe pamoja na watoto wako. Utaomba ombi hili, mkono wa Mungu uwe pamoja nawe. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa maarifa ya neno lako jioni ya leo. Naomba maombi ambayo watumishi wako walikuwa wakiyaomba kwa nyakati walizopitia kama ninazozipitia leo hii. Leo kwa jina la Yesu ninaomba mkono wako, ee Bwana, uwe pamoja nami katika jina la Yesu. Ee Bwana, mkono wako uwe pamoja nami, uwe pamoja nami, uwe pamoja nami, uwe pamoja nami katika jina la Yesu. Bwana, mkono wako uwe pamoja na familia yangu. Bwana, mkono wako uwe pamoja na kanisa letu. Bwana, mkono wako uwe pamoja na watoto wangu. Bwana, mkono wako uwe pamoja na uchumi wangu. Bwana, mkono wako uwe pamoja na maisha yangu. Mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako jioni ya leo uwe pamoja nami. Mkono wako Bwana, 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 mkono wako uwe pamoja nami dhidi ya maadui wa njiani. Bwana, Bwana, mkono wako uwe pamoja nami, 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 uwe pamoja nami. Bwana, mkono wako uwe pamoja nami. Bwana, mkono wako uwe pamoja nami, uwe pamoja nami, uwe pamoja nami. Kuna nguvu za Mungu zinashuka. Mungu atafanya kwa vitendo. Kuna nguvu za Mungu zinashuka, alafu zikishuka utaunganisha pale, utaomba pale mwenyewe. Katika maeneo mengi tunahitaji mkono wa Bwana. Kwa nini kila tukishika kitu kinafeli? Kwa nini kila tukipanga kitu hakikamiliki? Bwana, mkono wake uwe pamoja nasi, utuwezeshe. Narudia tu maombi yako dakika chache, utaona nguvu za Mungu zitaachiliwa. Hili sio ombi la kawaida, hili ni ombi la watu ambao Ombi la tatu, ombi la pili, Bwana atupanulie mipaka. Mipaka ya kiuchumi ipanuke. Mipaka ipanuke. Kama tunafanya biashara, biashara zipanuke. Mungu apanue mipaka. Kisha Mungu Yabesi alisema, Bwana panua hozi, hozi yangu ipanuliwe, mipaka yangu ipanuliwe, nipate baraka zaidi. Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana apanue mipaka ya maisha yako. Mahali popote ulipowekewa mpaka papanuliwe, huo mpaka uondolewe. Kuna wengine hapa wamekuwekea mpaka, usikusanye pesa zaidi ya unazokusanya, usiwe na maisha zaidi ya ulionayo, ni kwa sababu kumewekwa mpaka. Usiwe na faida zaidi ya unayoipata. Tunataka huo mpaka upanuliwe kwa jina la Yesu. Tunataka hiyo mipaka ipanuliwe. Unajua kuna baraka zimezuiwa mahali, panua mipaka. Sema kwa jina la Yesu, nasimama mbele za Bwana jioni ya leo, naomba Bwana upanue hozi yangu ya uchumi, upanue hozi yangu ya kumiliki, upanue hozi yangu ya kutawala, upanue hozi yangu ya kustawi. Bwana, panua hozi yangu, hozi yangu kwenye wateja ipanuliwe, hozi yangu kwenye faida ipanuliwe.
Mahali unafikaga huwezi kwenda zaidi ya pale, maana yake kuna mpaka. Ni kama unapata fedha huendi zaidi ya pale. Ni kama unapata wateja huendi zaidi ya pale. Ni kama unapata fursa hauwezi kwenda zaidi ya pale. Maana yake kuna mipaka ya kiroho imewekwa. Nataka dakika chache hizi tung'oe mipaka iliyowekwa. Mtu yoyote kwa sababu yoyote aliyokuwekea mpaka, tunataka huo mpaka ung'olewe. Tunang'oa huo mpaka, tunang'oa hiyo beacon. Kuna wengine mmewekewa mipaka, huwezi kuwa na furaha. Wengine mmewekewa mpaka, huwezi kuwa na afya yako mwezi mzima, lazima uugue, lazima utumie pesa yako, lazima kitu kifanyike. Hiyo mipaka tunataka tuing'oe. Umenipata?
Mimi kupata ushindi Mungu anaonitaka nipate. Wale ambao wamekuwa kila nikiinuka wananivuta chini, leo kwa jina la Yesu na wakomesha kwa jina la Yesu. Leo na wakomesha kwa jina la Yesu. Hawatanivuta tena, hawatanishusha tena, hawatanichelewesha tena. Sema wewe niachie, sema wewe achia maisha yangu, wewe niachie, wewe niachie, wewe niachie, wewe niachie, wewe niachie. Wewe acha maisha yangu, wewe kama maisha yangu, wewe toka hapa. Kuna saa mambo yanaenda vizuri, alafu kuna saa yanaharibika, hata wewe hujui kwa nini yameharibika. Kuna saa unapata amani vizuri, alafu ghafla unashangaa umekosa tu amani, hata ile furaha ya amani uliyoipata mwanzo huwezi kuiona tena. Kuna huo uvamizi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo tunaukataa kwa jina la Yesu. Sema ushinde kwa jina la Yesu. Huo uvamizi ushinde kwa jina la Yesu. Sema waache maisha yangu, waache maisha yangu, waache kazi yangu, waache eneo langu. Hayo maneno yao juu ya maisha yangu hayawezi kutimia kwenye maisha yangu. Nakataa maneno yao kwa jina la Yesu, hayawezi kutimia kwenye maisha yangu. Nakataa laana zao hazitatimia kwenye maisha yangu. Nakataa mitego yao haitaninasa kwenye maisha yangu. Nakataa. Nataka tuombe ombi la mwisho. Tumuombe Mungu atubariki. Umenipata? Yabesi alimuomba Mungu, anasema unibariki kweli kweli. Tumuombe Mungu atubariki kweli kweli. Kila tutakachokigusa kitaleta furaha na matunda. Amen. Lazima tumuombe Mungu atubariki tena kweli kweli. Kama tutalima, kama tutauza, kama tutafanya nini, tukiwa tumebarikiwa tutapata tunachotaka. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Bwana nakusihi, Baraka, napokea